Tumwimbie Mungu mtawala, imbeni, enyi milima, imbeni, enyi mabonde, nanyi majangwa na bahari sifuni. Imbeni, enyi milima, imbeni, enyi mabonde, nanyi majangwa na bahari sifuni.
Baba Askofu John Obala Ole Owaa, askofu wa jimbo la Ngong, waheshimiwa wamishonari, mapadri na watawa, waheshimiwa kina mama wa CWA na Wakristo watumishi wote wa Mungu, na wasalimu wa mjambo. Mungu ni mwema na kila wakati. Nachukua fursa hii kama baba paroko wa parokia ili kuweza kuwakaribisha na kuambia ya kwamba mjisikie kuwa nyumbani. Na tuna furaha siku ya leo kwa sababu mmekuja kututembelea. Mmekuja kuona mahali baba yenu anatoka, na mimi nimefurahi kwa sababu mmeniletea mtoto wangu Askofu John Obala. Karibu nyumbani my son. Waikletwa wakwelo achara ya dek. Karibu nyumbani Ngong Parish, mjisikie kwa nyumbani. Asante. So naomba Baba Askofu atuongoze katika ibada ya misa takatifu.
Baba, asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Upendo wa Mungu, tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo wake usio na mwisho, ametualika hapa pamoja, akatufanya familia moja ili tuweze kumshukuru, kumtukuza, kumsifu kama Bwana na Mwokozi wetu. Basi tumtolee sadaka hii takatifu, tukimuomba zidi kuwabariki wanafamilia hii ya Owa na wote waliokusanyika hapa siku hii ya leo. Awabariki akina mama wetu kutoka Ngong, kutoka Kisumu na kina mama wote wa CWA, awabariki na familia zao. Na kwa kuwa mwezi huu pia ni mwezi wa kuwakumbuka wale waliotutangulia katika imani, tuwaombee waliotutangulia kutoka familia hii na waliotutangulia kutoka kwa shirika letu la CWA na wale wote waliofariki katika imani. Mwenyezi Mungu awapeleke mahali pema, mahali penye amani, penye mwanga na nuru katika maisha ya milele. Basi kwa kuwa sisi sote ni wakosefu, tujinyenyekeze mbele zake Mwenyezi Mungu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Bwana, tunamkumbuka kwa heshima Bikira Maria mtakatifu sana. Tunakuomba utujalie kwa maombezi yake, ili nasi tustahili kugawiwa neema kutoka utele wa neema zako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Priscilla na Akwila, watumishi wenzangu katika Kristu Yesu. Hao walihatarisha maisha yao kwa ajili yangu. Si mimi peke yangu ninayewashukuru, ni makanisa yote ya watu wa mataifa pia yanayowashukuru. Salamu zangu kwa waamini wenye kukutana nyumbani mwao, kadhalika kwa Epaineto mwenzangu mpendwa aliye limbuko la Asia kwa Kristo. Salamu zangu kwa Maria aliyesumbuka sana kwa ajili yenu. Salamu zangu kwa Androniko na Yunia, jamaa zangu waliofungwa gerezani pamoja nami. Nao wanajulikana sana miongoni mwa mitume, tena walikuwa Wakristo kabla yangu mimi. Salamu zangu kwa Ampliato, mwenzi wangu mpendwa katika Kristo. Salamu zangu kwa Urbano, mfanyikazi mwenzetu katika Kristo, na kwa Stakisi mpendwa wangu. Msalimieni kwa busu takatifu makanisa yote ya Kristo yanayowasalimu. Na mimi Tertio, mwandishi wa barua hii, ninawasalimu katika Bwana. Anawasalimu Gayo, mwenye kunikaribisha mimi na kanisa lote. Wanasalimu Erasto, mweka hazina wa mji huu. Tena ndugu Kwarto, neema ya Kristu Bwana wetu iwe nanyi nyote. Amina. Asifiwe mwenye enzi ya kuiwaimarisha ninyi katika kadiri ya Injili yangu na tangazo la Yesu Kristo, pia kadiri ya ufunuo wa fumbo lile lililofichika ndani tangu karne za milele sasa, lakini nimefunuliwa kwa njia ya maandiko ya manabii kama Mungu wa milele alivyotaka, ili kuwaongoza mataifa yote wapate kuitii imani. Mungu mmoja mwenye hekima aheshimiwe na kusifiwa kwa njia ya Yesu Kristo milele na milele. Amina. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio: heri mtu yule amchaye Bwana. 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 Heri mtu amchaye Bwana, anayependezwa sana na amri zake. Wazao wake watakuwa wenye nguvu katika nchi. Kizazi hata kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Heri mtu yule amchaye Bwana. Mtu mwema ni mkarimu na hukopesha, huyatengeneza mambo yake kwa haki. Maana hatatikisika milele. Mtu mwadilifu atakumbukwa milele.
Shangilie Injili. Haleluya. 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 Ingawa Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa tajiri, alijifanya maskini kwa ajili yetu, ili ninyi mpate kutajirika kwa umasikini wake. Haleluya, haleluya. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule Yesu aliwaambia wanafunzi wake, jifanyieni urafiki kwa mali inayoharibika, ili mnapoishiwa wawapokee katika makao ya milele. Aliye mwaminifu kwa mambo madogo ni mwaminifu pia kwa mambo makubwa. Kadhalika, asiye mwaminifu kwa mambo madogo si mwaminifu kwa mambo makubwa. Basi kama ninyi si waaminifu kwa mali isiyo haki, nani atawakabidhi mali ya kweli? Na kama hamui waaminifu kwa mali ya mwingine, nani atawapa yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, ama atamchukia wa kwanza na kumpenda wa pili, au atamjali wa kwanza na kumdharau mwingine. Hamwezi kumtumikia Mungu na fedha. Mafarisayo wenye uroho wa fedha waliyasikia hayo yote, wakamfyonya. Yesu akawaambia, ninyi mnajionyesha kama waadilifu mbele ya watu, lakini Mungu ajua mioyo yenu. Yaliyo makubwa kwa watu ni chukizo mbele ya Mungu. Injili ya Bwana.
Tusalimiane hizo za hewani. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Tumeunganika hapa kama kikosi kizima kutoka jimbo la Ngong, na tumefika hapa kudhihirisha Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumekuja tukiwa tumeshirikiana sote kama shirika la kina mama Mkatoliki chini ya maombezi na ulinzi wake Mtakatifu Monica, somo wa shirika letu. Pia tukiwa chini ya maombezi yake sio mwingine mbali ya mama yetu Bikira Maria. Mbali na hayo, tumekuja kumsalimia mama yetu, mama wa askofu wetu. Hebu achukue, apokee hizo salamu. Yes, asante. Ni kipaji hicho cha uzazi, ni kipaji hicho cha baraka Ni kipaji hicho cha imani ambacho kimetuleta hapa. Tunatambua kama vile ambavyo tumesikia kwenye somo letu, hasa somo la kwanza, salamu hizo zikiwa ni nyingi, na pia katika hali ya kutambua imani, ndiyo tunasema kwa mama yetu, mama mzazi wa askofu wetu, kumwambia asante. Hatutaki kumwambia asante wakati amelala, bali tunataka kumwambia asante akiwa bado hai na anayasikia, ama sivyo? Mbali na hayo, tumekuja kuunganika pamoja na familia yote ya OA, kwa sababu pia tunatambua kwamba askofu wetu alilelewa na ndugu na dada, na wote pia waliweza kushirikishwa na mama yao katika malezi, katika hali hii ya imani. Naye Mungu akajiteulia ama akajichagulia mmojawapo, na ndiye askofu tunaye sisi kama jimbo la Ngong. Na tumekuja kusema tuna udhabiti naye, tuna furaha naye, na ndiyo sasa tumekuja tena nyumbani. Na ndiyo sasa sisi tumefika hapa, sio kwamba ni kwao. Mungu ni mwema. Nimesema kwamba tumefika hapa si sasa kwamba ni kwao, bali tumefika hapa kwa sababu ni nyumbani kwetu. Ikiwa tumefika kwa mchungaji wetu mkuu ambaye analiongoza jimbo nzima, nyumbani kwake si ni nyumbani kwetu? Ndiyo furaha tulionayo kuunganika sote asubuhi hii ya leo kumshukuru Mungu. Nimesikia kutoka kwa zaburi yetu hali ya habari njema, hali ambayo sisi sote tunastahili kuisikiliza kwa makini. Nafsi yangu, nilisifu jina lako daima, e Mungu mfalme wangu. Tumekuja kulisifu jina lake Mungu, sisi tukiwa tunadhihirisha dunia kwa sababu Mungu ni mfalme wetu. Na hivi kama vile ambavyo zaburi hiyo inasema kwenye stanza ya pili, kizazi kwa kizazi kitayatukuza matendo yako na kutangaza matendo yako makuu. Nitatafakari fahari ya utukufu wa adhama yako na matendo yako ya ajabu. Mama yetu hajabarikiwa kutembea huko na kule kwingine, hajaweza hata kwenda katika kona zote za jimbo la Ngong, ama niseme hata jimbo la Kisumu. Lakini katika hali ile, kupitia kwa mwanaye ameenda na akafika kwenye kona zote kupitia kinywa cha mwanaye kutangaza habari hii njema. Mungu ni mwema, kwa sababu katika lugha ya mama yangu, sio yenu, ya mama yangu, husema kwamba ile sijui njogoma, ile fimbo nzuri huwa inatoka kwenye shina wakati unapo unachimba ule mto vizuri, ndiyo ile fimbo itatokea vizuri. Naye askofu wetu kama hangekuwa ameundwa, ametengenezwa, na tunajua vile akina mama huwa wakali kwa watoto wao wakiwa wachanga. Mungu ni mwema. Yes, kama hangeundwa vizuri, hilo fimbo halingekuwa sawa. Na hivi katika hali hii ya matendo ambayo yanamtukuza Mungu, ni kwa sababu ni matendo mazuri, Tuliyokuja kuyadhihirisha na kuyasema ama kutoa ushahidi wake. Mwaka wa 2019, 2019 tulikuwa hapa kwa safari ya kwanza, ama sivyo akina mama? Tulikuwa hapa na tukawa tuna makaribisho mazuri, tukawa tumeona mema mengi. Na mwaka huu mwanzoni, in fact sio mwaka huu, mwaka jana mwisho, ndio katika kikao ya kongamano ya akina mama wakasema kwamba tumekawia sana bila kurudi nyumbani, tumetupa nyumbani sana. Na mwaka huu wa jubilei wenye matumaini, na sisi tukiwa mahujaji, lazima tufike kwake, lazima tufike kwao Baba Askofu. Ndio sababu tuko hapa, sawa sawa, kuja kujumuika na familia, kuja kufurahi, kuja kushirikishana neno la Mungu. Mtakatifu Paulo kwa Warumi aliweza kuwaimarisha hawa Warumi na wengineo katika barua yake, na katika kuwaandikia ndiyo anachukua fursa ya kusalimu kila mmoja wao, na tena anataja ama anawataja kwa jina. In a special way, we come to the family in gratitude and in praise and in thanksgiving to say thank you. Thank you for your continued support of the son of the soil. Mungu ni mwema. Na si mmesikia hata baba paroko amemweleza baba askofu, karibu my son. Mungu ni mwema. Kawaida wakati wa upadirisho ndiyo askofu anamwambia padre, thank you, you are welcome my son. Mungu ni mwema. Lakini leo mpira umefanya nini? Umegeuka, umebadilika. Lakini katika hali ile ni hali ya kutambua neema ya Mungu anayotujalia maishani. Na hivi basi katika hali hii wote tuliofika tuunganishwe na jambo moja. Jambo hili sio lingine mbali ni pendo la Kristo. The other day katika bado somo hili la Warumi, barua ya Warumi ya Paulo kwa Warumi, aliuliza ni nini hicho kitakachotutenganisha na upendo wa Kristo? Je, ni njaa? Je, ni mauti? Je, ni ugomvi? Je, ni nini? Mungu ni mwema. Na tena juzi juzi, yaani juzi ya juzi, sio linginelo, swala tuliloambiwa tena katika barua ya Mtakatifu Paulo bado kwa Warumi ni kwamba tusimuie mtu chochote, tusimuie mtu deni yoyote ile, mbali ile deni ambayo tunastahili kumuia mtu ni upendo. Mungu ni mwema. So ikiwa tumefika hapa, hatujafika hapa kwa sababu ya deni lingine, na hatulipi deni lingine, tunalipa deni la upendo. Mungu ni mwema. Kama sio upendo uliotufikisha kutoka sehemu mbalimbali katika jimbo letu na hata pia katika parokia hii kutuunganisha pamoja, sijui ni nini ingalituunganisha pamoja. Kwa hivyo katika hali hii ninasema tuweze kuendelea kukolea, kushamiri katika pendo la Mungu, pendo la Kristo, na ndiyo tuweze kuiana, sio kwa mambo mengine mbali kwa upendo. Mungu ni mwema, tufurahie na tujumuike kwa upendo huo wa Mungu ambao ni kiunganisho Chetu sisi sote. Mungu alibariki neno lake.
Ndugu wapenzi, tumekusanyika wote hapa kutafakari fumbo la ukombozi wetu. Tumuombe kwa hiyo Mungu Mwenyezi ili ulimwengu wote usitawishwe kwa chemchemi hizi za uzima na baraka zote.
Sala ya kuombea kanisa. Ee Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, tunakabidhi kanisa mikononi mwako. Ubariki na ukuimarisha katika huduma ya kuleta wokovu duniani mwote. Uwajalie viongozi wetu wa kidini busara ya kuongoza kundi lako kwa ujasiri na hekima. Bariki Baba Mtakatifu, makardinali, maaskofu, mapadri, watawa na viongozi wote wa kanisa letu. Tunaomba Roho Mtakatifu awe msaada wa kiongozi katika uchungaji wao. Utujalie pia sisi waumini wote tuwe na mahusiano mazuri na viongozi wetu kwa kusimama imara katika imani yetu kwa maneno na matendo. Ee Bwana, twakuomba.
Sala kwa ajili ya familia. E Bwana Mungu wetu, tunakushukuru kwa kipaji cha familia. Utuongoze kwa hekima yako ili tufanye familia zetu kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Utuongezee mapendo na uwajibikaji katika huduma ya kuwalea kizazi kijacho katika uchaji wako. Utubariki ili tuweze kutafuta uso wako katika maisha yetu ya kila siku. Utupe riziki zetu na kuwajalia wanandoa neema ya kuishi kwa heshima, mapendo ya kweli na amani. E Bwana, tunakuomba.
Sala kwa mwanamke Mkatoliki. Ee Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kipaji cha mwanamke. Twakuomba utupe hekima na amani ya kutekeleza wajibu wetu kama wanawake katika familia, kanisa na jamii. Tupe nguvu na ujasiri tunapofanya shughuli zetu za kila siku. Baba mwema, utakase matendo yetu ili tuwe mfano mwema, tuweze kuwa chanzo cha wema katika familia, kanisa na jamii. Ee Bwana.
Sala ya kuiombea nchi yetu. Mungu Baba mwema, kwa moyo radhi tunaleta mbele zako nchi yetu ya Kenya. Tunaomba umoja katika taifa letu. Tunawaombea viongozi watuongoze kwa uzalendo, uadilifu na ushirikiano bora. Angazia wale wote waliowekwa kusimamia ugatuzi ili watekeleze wajibu huo kwa usawa bila upendeleo na kwa heshima ya haki za kibinadamu. Ewe mlinzi wetu amini, ni kweli kuwa usipoilinda mji, walindao wanafanya kazi bure. Tunakulilia sana, endelea kutupa usalama katika mipaka yote ya nchi yetu. Zuia maafa, magonjwa na michafiko ya kindani ili wananchi wafanye kazi zao bila hofu yoyote. Tunakushukuru kwa kuinyeshea ardhi yetu. Endelea kutupa mvua zaidi ili tuweze kuzalisha mimea na mifugo yetu kwa furaha. Ee Bwana, twakuomba.
Sala kwa ajili ya wenye mahitaji ya kipekee. Ee Mungu Baba, uliye asili ya huruma yote, ulituumba tuishi kwa furaha na afya njema.
Tunakuomba utuwezeshe kuwa wakarimu kwa wote wenye shida na mahitaji mbalimbali katika maisha. Uwape wagonjwa wote uponyaji kwa uwezo wako. Uwe msaada na faraja kwa maskini na wote wanaotaabika. Utujalie busara ya kuwatunza wakongwe kwa upendo mkuu. Uwape raha ya milele marehemu wote. Ee Bwana, tunakuomba.
Sala ya kuombea miito. Mungu Baba wa mbingu na nchi, tunatambua kuwa mavuno ni mengi na watendakazi ni wachache katika shamba lako. Wewe ndiwe chemchemi ya miito mbalimbali katika kanisa. Tunakusihi uendelee kuwaita vijana wengi wa kike na wa kiume kwenye miito ya utawa na upadri, ili wawe vyombo halisi vya kupeleka habari njema ulimwenguni kote. Ee Bwana, twakuomba.
Sala ya kuombea jimbo letu. Ee Mungu Baba, tunaliombea jimbo letu la Ngong. Tunaomba ushirikiano kati ya viongozi na wanashirika kwa jumla. Tunaomba utupe moyo wa mapendo na umoja. Tuwezeshe kukomaa katika imani na utupe nguvu ya kukabiliana na changamoto zote. Ee Bwana, tunakuomba.
Salamu Maria, umebarikiwa kuliko wanawake, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Ee Bwana, tunakuomba uwe radhi kuwahurumia watu wako wanaokusihi, ili wanayotamani kwa mwongozo wako imara wayapate mapema kwa ukarimu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Leteni ndama walionona madhabahuni kwa Bwana, tena toeni mila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye. Leteni ndama walionona madhabahuni kwa Bwana, tena toeni mila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye. Leteni ndama walioshiba majani ya kondeni, mkamtolee Mungu Baba yetu wa mbinguni. Leteni ndama walionona madhabahuni kwa Bwana, tena toeni mila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye. Leteni ndama walionona madhabahuni kwa Bwana, tena toeni mila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye. Peleka vipaji vyako vilivyo safi na vya kupendeza, utakavyokitikisa kiti cha Mwenyezi. Leteni ndama walionona madhabahuni kwa Bwana, tena toeni mila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye. Leteni ndama walionona madhabahuni kwa Bwana, tena toeni mila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye.
Ndama walionona madhabahuni kwa Bwana, toeni bila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye. Leteni ndama walionona madhabahuni kwa Bwana, toeni bila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakutolea sadaka ya sifa huku tukiadhimisha kwa furaha kumbukumbu ya mzazi wa mwanao. Tunakusihi kwa mabadilishano haya matakatifu tuzidishiwe neema ya ukombozi wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, kukukiri wewe mtukufu kwa unayoyatenda katika watakatifu wote, na hasa tunapofanya kumbukumbu ya Bikira Maria mwenye heri, kuitukuza huruma yako kwa utenzi wake mwenyewe wenye shukrani. Kweli umetenda mambo makuu popote duniani na ukaendeleza wingi wa rehema zako kwa karne na karne, pale ambapo kwa kuutazama unyonge wa mjakazi wako Ulimtoa kwa njia yake mwanzilishi wa wokovu wa wanadamu, yaani mwanao Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake majeshi ya malaika usujudie adhama yako, wakifurahi daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe.
Takatifu Bwana mtakatifu, Mungu wa majeshi mtakatifu, takatifu Bwana mtakatifu, Mungu wa majeshi mtakatifu. Hosana, Hosana,
E Bwana, kweli huu mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitwaa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote. Hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, Mtakatifu Monica na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Maurice Makumba Muatia, Askofu John Obala Olewa, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaofanya kuwa taifa lako. Sikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu, hasa wanafamilia hii ya OA, wana CWA wa jimbo la Ngong na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, Unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, walakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kuwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona.
Gari shasha gari. Mielorea dua. Vizazi vyote wataniita mwenye heri, kwa kuwa Mungu ameuangalia unyonge wa mtumishi wake. Tuombe. E Bwana, sisi tuliopokea chakula cha mbinguni tunakusihi sana, ili mwanao ambaye Bikira Maria alimzaa na tuliyempokea katika sakramenti, tumkiri kwa maneno na tuambatane naye kwa mwenendo wetu, anayeishi na kutawala daima na milele.
Tuinamishe vichwa vyetu kwa baraka kuu, na kila baada ya sala tutajibu amina.
Bwana Mungu awe nanyi. Mungu aliyependa kwa wema wake mkuu kuwakomboa wanadamu kwa kuzaliwa kwake mwanaye na Bikira Maria mtakatifu, apende kuwastawisha kwa baraka yake. Mjaliwe kutambua daima na popote ulinzi wake yeye ambaye kwa kupitia kwake mmestahili kumpokea Muumba wa uzima. Ninyi mliokusanyika leo kwa moyo wa ibada, mjaliwe kurudi mkiwa na mapaji ya furaha za kiroho na tuzo za mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Akina mama tusimame wote kwa wimbo wa mwisho.
Mama wa Kristo Yesu, mama wa kanisa, mama wa huruma, utuombee. Mama wa neema ya Mungu, takatifu sana, mama wa huruma, utuombee. Wewe ni mama mwema, Mama Maria, mama yetu, Maria Mtakatifu, utuombee. Sisi wana wa dunia twakukimbilia, mama yetu, Maria Mtakatifu,